Safi kabisa mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, shughuli nzima ambayo tunaangazia ni kuhusiana na hafla ambayo imefanyika siku ya leo, ambapo muungano wa Azimio la Umoja umeweza kuongoza hafla ya kuomboleza wale ambao waliweza kupoteza maisha yao, na ni hafla ambayo imefanyika kule Nairobi, maeneo ama nyumbani kwake Stephen Kalonzo Musyoka. Na kulingana na taarifa ambazo tumepokea mtazamaji ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Amolo Odinga, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka miongoni mwa viongozi wengine wameweza kutoa mchango wa shilingi milioni 4, ambapo tunaarifiwa kwamba viongozi wa Azimio la Umoja wameweza kutoa mchango wa shilingi milioni 4, na ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutoa milioni 1, sawa na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kutoa shilingi milioni 1. Kwa upande wake Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kutoa shilingi 500,000 ama 500,000, wakati ambapo yule ambaye ni kiongozi ama Eugene Wamalwa ambaye aliweza kuhudumu kama waziri wa ulinzi hapa nchini Kenya ameweza kutoa shilingi 200,000, miongoni mwa viongozi wengine ambao wameweza kutoa mchango huo. Hela hizi zitakuwa zinatumika kuweza kuwasaidia wale ambao waliweza kupata majeraha na kuweza kusaidia familia ambazo wenzao waliweza ama ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao. Ni taarifa ambayo tunawafuatilia kwa kina, tutakuwa nakufahamisha kwenye habari zetu za hapo mbeleni, lakini la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa nakwambia ni siku gani ambapo Azimio wataweza kufanya maandamano tena.